Ndio simu. Kwa tunaanza. Moja, mbili. Mko tayari? Hapo, moja. Sasa bado sitagongana.
Kila mtu mmoja mmoja.
Moja, mbili, tatu, kwa pamoja. Twende. Basi naomba zawadi moja ya Wasafi. Okay.
Ndio maana Mungu anajificha.
Alafu Mwijaku unatibania sana danadana sio hapo, danadana inapiga chini.
Jamani, tuwakumbushe tu tuko hapa kwa sababu ya www.wasafi.co.tz. Kwa watoto mtaka kubeti na binti wengine wa Wasafi Bet, ni support sisi. Sisi vijana wa Tanzania. Au vipi? Sio kwa mabeti ya wazungu, wale mabeti yetu wenyewe. Lakini msisahau kwamba stage mnaiona ni mtaa ndani pale. Usiku wa leo inafanyika balaa zito. Balaa kubwa sana. Anikamilishe Ustale au mtu alikuwa kuzungumza sasa.
Nilizungumzia kuhusiana na msamaha wa Chibaba Diamond. Najua viongozi wote wa WCB wako hapa. Nadhani ile fursa pekee ya kumpa nafasi au radhi ili maisha mengine yaweze kuendelea. Au sio jamani? H Baba uko wapi? H Baba. H Baba huyo hapa msamaha. Hey! Wasafi Bet mkwanja kila bet. Akupendi mwe huyu. Wasafi Bet mkwanja kila bet. Imeisha hiyo. Wafela hapa. H Baba nilisema mimi ndo chawa Diamond, nilikwambia nitayamaliza. Mabosi zangu hao wote wananipenda Tale, Fela hawana chuki na wewe, wanakujua ni ndugu yao na wewe ni kaka yake. Ongea chochote hapa kuhusiana na Wasafi Bet, lakini na yote ambayo unayo moyoni. Chukua na kofia. Geukia kule.
Wana Mwanza, wana Mwanza, wana Mwanza. Kwanza mpigeni makofi Diamond Platnumz. Dangote. Eh bana, eti kwamba mtoto wa Mwanza kwemba geko nene na lenzo kuma geke ndio mwenye mji. Nimewakaribisha, mvua ilikuwa inasumbua, umeiona tena?
Imepotea.
Huyo ndio H Baba sasa. Jamani, mimi nataka niseme kitu kimoja. Nasibu anajua tulikotoka mimi na yeye. Cha kwanza. Mimi huyu ni ndugu yangu kabisa. Yaani unapozungumzia ndugu, huyu ni ndugu yangu. Chochote kilichokuwa kinaendelea, naomba tusameane kuanzia leo. Jambo letu la leo liwe la heri na baraka zote, kwa sababu mimi ni mwanafamilia na tayari kwa kuwa nimeshavaa hii kofia na hii, mimi ndo balozi sasa hivi wa Wasafi Bet.
Danadana uwe!
Daradara sasa.
Kila ipo hapo. Mpe danadana. Hapo sasa ndio nimekukodisha umuue. H H H H H H H H H H. Uwa sasa. Leta maiki. Uwa baba. H H H H. Ndugu yangu sasa uta 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. H H H H Baba H H H H H H H. Piga kelele! Wasafi Bet! Safi sana H Baba, ndugu yangu bwana, yameisha baba. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Ndugu zangu, ile milioni 10 ndio nichukue mimi.
Wewe ni mwehu sasa, ufukuzwe leo leo.
Milioni 10 ndio nichukue mimi. Eh bana, mimi nasema kitu kimoja tu. Diamond Platnumz ndugu yangu, narudia tena ndugu yangu, ndugu yangu. Tumetoka mbali mimi na wewe. Yote alishakwisha. Mimi mwenyewe hujaniita, nimekuja mwenyewe.
Yes.
Ungeniita sawa, nimekuja mwenyewe kwa mapenzi yangu. Sio kwamba sijui ukubwa wako, naheshimu ukubwa wako. Respect kwa unachokifanya na kutuwakilisha Tanzania.
Mimi mwenyewe nafurahi na enjoy kwa sababu tulikotoka tunajua. Kwa hiyo yote yale sijui nataka kulewa yalishaisha. Yaani mimi ndo nimeomba msamaha, sio yeye. Nisamehe baba. Huu mji wako kuanzia sasa hivi. Karibu sana Mwanza, karibu sana Simba. Sasa mdogo wako naomba unisamehe pia. Babu Tale, mdogo wako naomba unisamehe pia. Wasafi wote naomba mnisamehe pia.
Tumekusamehe baba.
Nimekoma.
Safi sana eti baba ndugu yangu. Relax, kaa hapo.
Ndugu zangu, kwanza ni nashukuru sana kakaangu Chibaba kwa kuja, lakini ukiacha tu hivyo, Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kama vijana, hususan vijana sasa hivi ni vijana ambao tunatafuta riziki, tunatafuta maisha, na no matter hata itokee kuchonganishwa na watu vipi, mwisho wa siku tunatulia na akili zetu, tunakumbuka sisi ni ndugu, ni familia, hatuwezi kugombana au vijana, hatuwezi kukubali shughuli zetu za kutafuta riziki zikatutenganisha, zikatuua ndugu yetu. Mimi Chibaba tumetoka mbali sana, yeye anajua mbali sana. Tukumbuka kipindi chetu kwenye Mwanza ya toka mpita kila ni kule tunafika tukutana na watu wanakuja na magari, mtu tunaangalia watu wanasita tuboa. Sisi tumetoka mbali sana, na hata yote ilikuwa vinatokea, nilikuwa naamini kuna siku tutaisha, tutabaki ndugu kama familia, kama ndugu. Mwisho siku duniani hapa tunapita, na tuko hapa katika kuwakilisha Tanzania, kuna kuwakilisha muziki, ili hata kesho na kesho kutwa tukifa tuache njia nzuri na sahihi kwa vijana wapya wanaokuja kufanya muziki na mambo mengine. Yes. Baba Wasafi nyumbani na karibu tena rasmi. Na sisi binadamu hatuwezi kupatia. Inawezekana hapo katikati tunakosea, tusameheane, hatuwezi kupatia. Yaani sisi binadamu tunaomba kukosea. Kwa watu wanaosoma dini, sisi tunasema laiti binadamu tungekuwa hatufanyi dhambi, hata kuna watu ambao tusingekuwa, tungekuwa tutende dhambi. Tunakosea, sisi tunakoseana. Kuna wakati ni binadamu anaweza kumkosea Chibaba, kuna wakati na yeye anaweza kumkosea. So lazima tuangalie nia yetu ya kukutanisha sisi ni nini, sisi ni vijana, sisi ni binadamu, hatuwezi kuwa sawa siku zote. Tunapokoseana tunakaa sawa, maisha yanaendelea. Nimshukuru sana ndugu yangu Mwijaku. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao pia ni mfano bora katika kutafuta riziki. Na mara nyingi mimi nakuwa nasemaga, of course game yetu lazima ina vitu vya kuentertain nini, watu wa majumbani wasichukue vitu personal. Sio vitu personal. Hakuna mtu ambaye anaanza kuwa kuna kitu. Tusiwe na Mwijaku bila sababu. Huwezi kuongea mtu wa kuniataki bila sababu. Tunaongea tunachangamsha benki, tunatafuta riziki. Sio tunataka kutusupport katika riziki tunayotafuta. Au bwana. Na pia upande pia wa Baba Levo pia akiwa anamzungumzia mtu yoyote sio tu huko hata upande mwingine. Mimi hamaanishi kusema kumuongelea mtu vibaya au kama ni nia mbaya, ni kuchangamsha genge kwa tushukiane. Ni kama vile mpira Simba na Yanga au timu zingine zinakuwa zina maneno yetu maishani. Kuchangamsha genge, mashabiki wa furaha, mwisho siku tunapata riziki, watoto wanakula, wanaenda chooni, basi ndio. So asante sana Chibaba, leo tuko nyumbani kwako na huu mji ni wa kwako. Asante kwa kunikaribisha. Baadaye tunafanya balaa pale na naamini kabisa mimi baadaye na Chibaba tutakuwa kwa kazi nzito pale. Unajua Chibaba katika sekta ya kwenye stage ana masuala. Nilikuwa nipo mjini kwake, lazima nipate baraka zake na nitafurahi kama nyimbo moja tuipige kwa pamoja pale, ataniambia yeye kama tutapiga raha, tutapiga raha, tutapiga sebo nyimbo, tutapiga wote pale. Kuna vitu nijifunze nichukue kutoka kwake pia.
Yope.
Yes. Asante.
Wasafi Beti.
Mkwanja kila bet.
Mi kwanza nimpongeze sana H Baba kwa kile ulichokifanya. Kwenye imani yangu, you are my Muslim brother. Umekifanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuongoza tufanye. Na pia nikupongeze Diamond, umepokea kama binadamu, lakini tumesema wote tumesameheana. Lakini ili iende vizuri,